Naam, uhali gani mtazamaji wa Azam Sports 1 HD, kama ilivyo kawaida Sports AM ni kila Jumapili na ni Jumapili nyingine tena Sports AM kwa mara nyingine tena inaruka kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam, na mara hii tena tuko bado katika jiji la Mwanza. Leo hii mgeni wangu hapa ni mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye aliwika kwenye klabu mbalimbali kuanzia Bukoba mkoani Kagera kule, baadaye hapa Mwanza na Dar es Salaam pamoja na timu ya taifa ya Tanzania. Huyu ni mchezaji ambaye wakati wake alikuwa anasifika mno kwa kufunga mabao, na katika michuano hii ya klabu Afrika anatajwa kama mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli mengi kwenye mechi moja, yani hizi hat-trick. Manake back 1979 Thuweni Ali Waziri yeye alifunga magoli 4 katika ushindi wa magoli 5-0 wa Simba Sports Club dhidi ya Mufulira Wanderers kule Zambia. Simba wakitoka wakipindua meza kibabe, walifungwa 4-0 Dar es Salaam katika klabu bingwa Afrika, wakaenda kwenye mechi marudiano Zambia wakashinda 5-0. Katika hayo magoli 5, kumbukumbu zangu zinanipa Thuweni Ali alifunga magoli 4 na goli lingine kama niko sahihi alifunga Jumanne Hassan Masimenti. Baadaye wameendelea kutokea wachezaji ambao walifunga magoli mengi kwenye michuano ya Afrika. Mwingine ni Fumo Felician Minde. Habari za asubuhi.
Nzuri Zuberi, niko safi kabisa kabisa, bila hujakosea.
Uko vizuri? Kwenye rekodi kwanza niko sahihi. Unakumbuka ile goli 4 anafunga Thuweni Ali, unakumbuka alikuwa bado kijana mdogo miaka hiyo, lakini unakumbuka sababu wakati huo tuna Tanzania ya kijamaa, tunasikiza redio.
Nakumbuka wakati nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa na kumbukumbu.
Alipiga goli 4 kwenye klabu bingwa Afrika.
Sawa sawa.
Watu lazima wakumbuke hivi vitu. Unajua vijana wanakaa wanasema rekodi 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 rekodi, lakini mwaka 1979 mwanaume Thuweni Ali alipiga goli 4 peke yake kwenye michuano ya kombe kwa klabu bingwa Afrika. Lakini na wewe una rekodi yako moja ya kufunga magoli 5 kwenye mechi moja uwanja huu wa CM Kirumba hapa mjini Mwanza. Na kama kumbukumbu ziko sahihi, ilikuwa ni mwaka 1990 katika kombe la shirikisho Afrika, ambayo Pamba ilicheza na timu moja inaitwa Ane Oxpins.
Ansabiruni.
Inaitwa jina la Kifaransa Anse Oxpins,
Ndio Ansabiruni.
Anse Beruni. Sawa bwana, ya Shelisheli. Mechi ya kwanza mlishinda goli 5-0 kule. Ulifunga magoli mangapi?
Mechi ya kwanza tuliwafunga goli 5, nilifunga goli 2.
Goli 2.
Ndio.
Ndio ya marudiano hapa mkashinda 12-1.
Hapa tukawapiga 12-1, hapa nilifunga magoli 5.
Matano.
Ndio.
Na Kitwana naye akafunga matatu nafikiri.
Kitwana alifunga 3, Jumamili na Jumamili alifunga na Bea Simba na Hamza na George Masatu Magere.
Mengi na Bea alifunga, na Hamza alifunga, na Joji alifunga.
Nakumbuka
Sawa sawa. Pamba hiyo ilikuwa ni Pamba tishio sana. Lakini baadaye mkaenda mkakwama katika hatua iliyofuata ambayo ilikuwa ni raundi ya kwanza. Pamba mlitolewa katika raundi ya kwanza nyinyi katika michuano hiyo. Mlicheza na timu ya BTM ya Antananarivo Madagascar. Mlishinda 1-0, mkaenda mkafunga 1-0, mkatolewa kwa penalti 4-3. Penalti kule.
Ile mechi nakumbuka tulianza nao BTM, tulianza nao CM Kirumba hapa.
SM Kirumba ndio.
Tukatoka nadhani kama sikosei tutoka sare.
Mliwafunga 1-0.
Tuliwafunga goli 1-0 hapa. Baadaye tukaenda kucheza kwao Madagascar.
Kwao wakawafunga na wenyewe 1-0.
Lakini wale jamaa walitufanyia figusi kubwa sana toka tulipofika katika uwanja wa ndege. Maana yake nakumbuka tulifika majira ya saa 6 mchana. Gari ilikuja kutufuata, tulikaa airport pale zaidi ya masaa 3. Na kutoka pale uwanja wao wa ndege mpaka kufika hotelini ni kama kutoka hapa Mwanza kwenda Magu. Kwa hiyo tulipofika pale hata chakula kutupa chakula tulikula usiku. Nakumbuka hiyo mechi tuliondoka, aliyekuwa mkuu wa msafara marehemu Joel Bendera ndiye alikuwa mkuu wa msafara. Kwa hiyo tukaingia uwanjani, uwanja mzima umejaa pale. Walikuwa uwanja umejaa, alafu wale walikuwa wana ushangaji wao wana vibao kama vile vya kuongoza ndege.
Ndio.
Uwanja mzima umejaa pale uwanjani kwao. Tukacheza mechi, mechi ilikuwa nzuri, tuliwazidi, lakini huwezi kuamini bado kama dakika 5 tunafungwa goli la pili. Nakumbuka George
Haikuwa goli 2 bwana, ilikuwa ni 1-0. Waliofunga ndio wanapata goli lao la kusema.
sawa sawa. George Masatu Magere Akaruka juu, yani mpira ameruka juu na forward, ile forward akajiangusha. Refa Akaweka penalti.
Akaweka penalti.
Nakumbuka mpaka Mwalimu tulitaka kutoka uwanjani, lakini Mwalimu John Bendera akatumia hekima yake akatusii, tukarudi uwanjani tukacheza, tukawa tumeondolewa katika mashindano hayo.
Kwa baada hapo mkaenda kwenye mikwaju ya penalti.
Baada ya hapo ndio tukaondolewa.
Penalti 4-3. Wapigaji wa penalti zenu unawakumbuka?
Nakumbuka kama kawaida Hussein Masha, George Masatu Magere alipiga na Ali Bushiri, Songa Rashidi na mwingine Mao Mkama Ball Dancer.
Okay. Sawa. Na mwaka huo ndo safari ikaishia hapo, lakini mwaka 90 mkawa mabingwa wa ligi ya Muungano hapa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo tulifunga Small Simba Zanzibar kwa mikwaju ya penalti.
Ndio, ilikuwa ni 5-4.
Nakumbuka Nakumbuka wakati huo uongozi mzima wa bodi ya Pamba kutoka makao makuu ulikuja Zanzibar.
Penalti mwisho alipiga Ali Bushiri.
Wakatuambia kama leo timu haitafanya vizuri, timu ivunjwe. Nakumbuka wakati huo tulikuwa naye afisa utawala, wakati huo alikuwa ni marehemu George Mpondera Castro.
Castro.
Alikuwepo mkurugenzi wa mamlaka ya bodi ya Pamba wakati huo alikuwa ni George Wasira, kakake na Wasira. Lakini tukafanya vizuri. Nakumbuka siku ilikuwa ni furaha aina yake ambayo haikutokea. Nakumbuka tumetoka uwanja wa Amani mpaka kufika hotelini ilikuwa ni shangwe tupu. Kumbuka usiku tumeenda disco pale Bwawani hoteli na kombe letu. Kwa kweli ilikuwa ni furaha ya aina yake sana.
Ndio.
Na mapokezi yake nadhani watu wa Mwanza mashuhuda walishuhudia. Sikio mji wa kufanya, yani mji wa Mwanza hapakuwa na kazi siku hiyo. Tulipokea kutoka airport nakumbuka. Na sisi wakati huo tulikuwa, nakumbuka tulikuwa tunajiandaa national team kambi kwenda Ethiopia kama sikosei. Kwa hiyo tulitaka kukataliwa na uongozi wa chama cha mpira. Wakati huo inaitwa FAT, sio TFF. Tulikuwa wachezaji kama 6 national team. Nilikuwa mimi, George Masatu, Hussein Masha, Kitwana Selemani, David Makalebela, Juma Amiri, Hamza Mponda. Viongozi wa mkoa nakumbuka wakati huo ndio alikuwa na wiki moja ndio amechaguliwa kwa mkuu wa mkoa, Philip Mangula.
Ndio.
Ikabidi wakasema hapana, hao vijana wafike Mwanza, kesho yake klabu itawagharamikia na ndege kurudi kambini. Na kweli walifanya hivyo. Tulifika Mwanza, tuliingia na ndege ya mchana saa 7. Sisi wenyewe hatukuamini baada ya ndege kutua pale airport, umati wa watu waliokuwa wanasubiri Pamba kwa hamu. Nakumbuka sisi tulipita VIP. Hakuna mtu kuchukua begi, mzigo yote ulichukuliwa. Na kwa kuna magari maalum yameandaliwa. Kwa hiyo kutokea airport tulizungushwa Mwanza nzima mpaka majira ya saa 8. Nakumbuka tukapelekwa pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa Mangula, Tukasaini kitabu cha wageni.
Philip Mangula.
Nakumbuka tukaitwa sehemu Kirumba, tukagawiwa baskeli zimeandikwa Sunshine, kila mchezaji akapewa baskeli. Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo naweza kaisema ni kumbukumbu kubwa sana katika maisha ya soka.
Sawa, Fumo. Kabla ya kutwaa ubingwa wa Jamhuri ya Muungano mwaka 90, lakini mwaka 89 uwanja huu ambao tuko hapa mlicheza na hiyo ilikuwa ni Malindi.
Nakumbuka Malindi Zanzibar.
Mkafungwa hapa. Mlifungwa hapa mkakosa ubingwa nyumbani, lakini matayarisho ya wana Mwanza, Mwanza ilizima kaamini kwamba leo Pamba anakwenda kwa historia ya kutoa kikombe cha kwanza kikubwa cha kitaifa. Hali ilikuwa tofauti hapa uwanja wa CM Kirumba Mwanza.
Kwa kweli Zuberi, ukiongelea hilo unakuwa umenitonesha kidonda, kwa sababu nakumbuka hiyo mechi sisi tunahitaji sare tu kuwa mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Lakini cha ajabu zikiwa baki dakika 8, dakika ya 82 Malindi wanapata goli kupitia kwa Abdul Malaika kwa njia ya penalty.
Abdul Malaika.
Hiyo mechi sisi wenyewe wachezaji hatukuamini, washabiki. Mimi nakumbuka nilifika nyumbani, nilishtuka nimevaa jezi mpaka asubuhi nimeshalala. Ni mechi ambayo kwa kweli sina leo, nilala na viatu.
Yaani ulilala na viatu
Kwa kweli na jezi.
na jezi pia.
Naweza nikasema ni mechi ambayo nayo itakuwa kumbukumbu kwangu katika maisha yangu. Ni mechi ambayo Ilituma sana wachezaji, mashabiki wa Mwanza waliumia, lakini Mungu bariki mwaka uliofuata.
Kwenye hiyo mechi Fumo ambayo mnafungwa goli hapa 1-0 na Malindi, unakumbuka mazingira goli mlivyofungiwa ama penalti ilivyopatikana pale goli lilivyofungwa?
Nakumbuka penati alikuwa kipa Juma Mwina, alichukua mpira, Rashid Abdalla akawa ametanua pembeni, akawa amemrushia mpira. Sasa yule Rajabu Msingida
Rajab Rashid Msingida.
alichofanya alimuwahi Rashid Abdalla, akawa ameingia kwenye penalty box. Mwina akawa na jinsi ya kufanya. Mwina akawa ameucheza mguu, ameudaka. Refa akasema penalty. Penalty ilikuwa halali, sio kusema alibebwa na nini. Ilikuwa ni penalty halali.
Lakini hapo hapo Fumo, kuna kwenye vile vijiwe vya wanasoka, wapenzi wa soka, wamekuwa wanamlaumu Juma Mhina. Wanasema Juma Mhina alifanya nini? Juma Mhina ilikuwaje? Kana kwamba alichomesha. Wewe ulikuwa uwanjani, unadhani kuna namna ambavyo Juma Mhina anastahili hizi lawama?
Unajua mpira ndio maana unaitwa mchezo wa makosa. Yaani bila makosa hamwezi kufungana. Mimi nikasema ilikuwa ni makosa ya kimpira, lakini lawama zienda kwa Juma Mwina. Si unajua tena washabiki wakafanya fujo, wakataka kwenda kuchoma nyumba yake, lakini mimi kama mchezaji nasema ilikuwa ni makosa ya kimchezo.
Sawa sawa. Zaidi ya vile, kwa uzoefu wako unafikiri angefanya nini? Tayari mpira haukufika 50-50, Msingida ameufikia ule mpira, anaelekea kwenda kufunga. Juma labda angekaa tu golini akasubiri kupigiwa ama ingekuwaje? Maana zama hizo hakuwa na television. Unatupa taswira ya tukio lenyewe sasa kwa vijana wa kizazi cha sasa, aina ya jamaa yetu hapo mbele ya kamera hapo, ambao hawa miaka hiyo ndo wanazaliwa. Baada amezaliwa mwaka 91 na mechi hizo mwaka 90, 89. Hebu niambie. Sasa ndo nawaelezea watu kama wape taswira nzima.
Kwa sababu Mwina alitekeleza wajibu wake, kwa sababu ninavyoelewa mimi kipa lazima ulipunguze goli, na ndivyo mimi ninachokifanya, kwa sababu Mwina kama angesema baki golini, ina maana angefungwa kirahisi, lakini alipunguza goli. Sasa ikawa 1 against 1. Msingida pale alichokuwa na Mwina kama alichokuwa na Mwina kama baya angetulia kama bila kumshika, alikuwa na jamaa alikuwa ameshamkomba. Kwa hiyo ikabidi Mwina acheze mguu, na Mwina ni kipa mzuri wa penalty. Kwa hiyo jamii labda anaweza kaidaka penalty, lakini sivyo ilivyokuwa.
Sivyo ilivyokuwa. Sawa, tumekumbushana tukio hilo la mwaka 1989, mwaka 90 mkachukua ubingwa wa Muungano, 91 mkaenda kwenye ligi ya mabingwa Afrika, tuenda klabu bingwa Afrika. Mechi ya kwanza kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, mlianzia Botswana, dhidi ya timu inaitwa Lesotho Defence Force. Mlishinda 3-0 ugenini ile mechi pale Gaborone. Wafungaji unawakumbuka?
Mechi hiyo nakumbuka alifunga goli ya Mzamponda,
Ndio.
alifunga Juma Amiri, nikafunga na mimi mwenyewe.
Ajabu mlipokuja kwenye mechi ya marudiano hapa Mwanza mkatoa sare bila kufungana. Kujiamini zaidi kuliko kupita kiasi kuliwanyima hata goli moja, ama mliona business is over tucheze ki?
Unajua Zuberi, yani mpira ndio maana unaitwa mchezo wa makosa. Na watu wengi wanafikiri nyumbani unaweza ukashinda kirahisi. Sivyo kabisa. Unaweza ukacheza nyumbani ukafungwa, lakini ukaenda nje ukashinda. Nadhani wewe mwenyewe uliongea hapo, kama unakumbuka ile mechi ya Simba na Zambia. Simba alifungwa da 5 na alifungwa 4, lakini akaenda Zambia akafanya maajabu akashinda goli 5.
5. Alifungwa 4 4 4. Akaenda akashinda goli 5.
Kwa hiyo mimi nasemaga mpira popote unaweza ukashinda.
Sawa sawa. Sawa, mlivyotoka hapo mkaenda kwa Kisiki kwa Sports Club Villa ya Uganda. Mlipigwa 4-1 na Kivubo pale. Si kawaida Pamba kufungwa magoli mengi namna hiyo. Tulistaajabu sana. Mlifungwaje goli 4 bwana? Golini yuko alikuwa ni Paul Chungula.
Paul Chungula nakumbuka. Kwa kweli naweza kusema ile mechi
Kina Majid Musisi, Idi Batambuze, Poa Sule,
ilikuwa ni mechi nzuri sana. Nakumbuka wakati huo na Villa Villa ilikuwa imekamilika sana, kwa sababu ilikuwa kina Paulo Asule, walikuwa na striker Majid Msisi, Walikuwa na Idi Batambuze.
Wazuri. Ndio ina dominate the Cranes ile. Majid Musisi, Idi Batambuze.
Kwa kweli Semgere alikuwa Express ambaye sasa ndio amekuja kuwa kocha wa Pamba.
Hawa akina Semugerere hawa. Express, Kuna Idi kocha wa Pamba. Idi Batambuze alikuwepo.
Walikuwa Idi Batambuze, Semgere nani yule Majid Msisi, alafu Semugabi.
Majid Musisi, Semugabi.
Huyo Semugabi beki tatu hiyo.
Beki tatu.
Jamaa alikuwa anapanda afu jamaa alikuwa anapanda afu anapiga mpira faulo.
Alikuwa Adam Semugabi.
Yaani ukiangalia magoli, karibu magoli yote asilimia kubwa katoa assist yeye. Kwa sababu nakumbuka goli la kwanza Majid Msisi aliondoka na mabeki yetu wawili.
Katoa assist yeye.
Ikapigwa pembeni akaizungusha. Majid alikuwa mtaalamu sana wa kupiga vichwa.
Yule alikuwa anajua mpira yule.
Majid kama siku hiyo mechi alipiga goli tatu.
Goli tatu, hat-trick.
Alipiga hat-trick.
Sawa, Fumo, mechi ya marudiano mkaja hapa Mwanza sehemu Kirumba. Kukawa na kampeni kubwa sana ya kitaifa kama sio ya kimkoa kuhakikisha kwamba Villa naye anapigwa hapa goli 4 bila, sababu nyinyi mlipata goli moja kule, mngeshinda 3-0 nyinyi mngeenda. Na Pamba uwanja huu kufunga goli 3 ilikuwa inawezekana. Kwa hiyo mkakati ulikuja na kwa mara ya kwanza mimi tuseme kuona Pamba marefu anakuwa upande wa Pamba ni mechi ile. Marefu alikuwa wa kwenu siku ile.
Nakumbuka lakini hao marefa kwa sababu nakumbuka mimi kama unakumbuka nilifunga goli tena goli zuri sana.
Nzuri, goli lako alikuwa na shaka.
Tani nilipiga shuti la mbali, nakumbuka Malembe ya Simba alinisetia ule mpira.
Lambale.
Nikapiga shuti mguu wa kushoto likaenda pembeni kabisa. Kipa alijitahidi kuruka lakini akashindwa.
Sasa
Lakini cha ajabu goli ikataliwa.
likataliwa. Goli moja likataliwa. Alafu kuna goli alifunga Joji, ilikuwa goli hili huku hili, sawa?
Sawa sawa.
Walijipanga Villa ukuta. Sawa, wamepanga ukuta mzuri sana. Hamna namna Joji angepitisha ule mpira. Hajafanya Joji, that man alikuwa very clever. Aliupiga mpira kwenye mikono ya walinzi. Unakumbuka hiyo?
Sawa sawa.
Clever akatenga penalty. Sasa kuna ball to hand na handball. Ndio pale kona hawa Pamba sasa wanabebwa kwa sababu Joji aliupeleka mpira kwenye mikono ya mabeki. Yuko penalty, golini kwa penalty. Alifunga nani hiyo penalty? Mimi ndo hapo kidogo kumbukumbu zangu zimetoka.
Kama sikosei alikuwa ni Hussein Masha.
Hussein mkaa goli 2-1.
Hussein Masha. Ndio tukaishia hapo.
Sawa. Wakati tunatafuta goli la mkoa 2-0, mliongoza 2-0. Wakati tunatafuta goli la tatu, jamaa wakapiga counter wakapigeni goli moja, mkalala chini uwanjani.
Ndio biashara kama imeishia hapo.
Mkalala, biashara imeisha.
Ndio biashara ilishia hapo.
Maki kwa tukamshinda 3-0 muende.
Ni kweli.
Ila mpira ulichezwa na wale walikuwa tumekutana na watu ambao wana
Mpira ulipigwa. Walijua na nyua na kumbukumbu walikuwa nayo.
Sawa Fumo. Watu waliona tu umeibukia hapa Mwanza. Haswa wewe ni mzaliwa wapi? Makuzi ulitokea wapi kisoka?
Mimi ni mzaliwa wa Bukoba, lakini maisha yote ni Mwanza.
Mwanza. Shule ya awali primary, sekondari ulisoma?
Shule ya msingi nimesoma Nyanza shule ya msingi.
Okay, sekondari.
Sekondari nimesoma Mugeza Secondary School ya Bukoba.
Lakini West Ham ya Bukoba ndo klabu yako rasmi ya kwanza kuchezea. Ilikuwaje unasoma Mwanza unacheza Bukoba?
West Ham ya Bukoba nikiwa Bukoba sekondari nasoma Mugeza sekondari.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale West Ham waliniona katika mashindano wakavutiwa uchezaji wangu.
Mashindano ya shule.
Kwa hiyo nilikuwa nacheza West Ham, nimecheza daraja la 3 West Ham. Baada ya hapo nilipomaliza shule nikaja Mwanza. Mwanza wakati huo babangu alikuwa ndio viongozi wa Toto. Nikachezea timu ya mzee Toto.
Mzee Felician Minde.
Mungu amweke mahali pema mzee wangu.
Peponi, amina.
Nikachezea timu ya Toto. Baada ya kucheza Toto, Kopu wakaona kiuwezo wangu Kopu, wakanichukua Kopu. Baada
Ilikuwaje ukaondoka timu ya baba sasa?
sasa hapo kwa sababu
Na wale wapinzani Toto, wakati huo Toto na Kopu ndo Simba na Yanga hapo. Kwenye ile ligi yenu ya mkoa hapo.
Wakati huo nakumbuka kwa sababu wakati huo Kopu ilikuwa na mfadhili mmoja anaitwa Ahmad Njengere marehemu. Alikuwa anafanya kwa Jumanne Kishimba nakumbuka. Kwa hiyo wakanichukua
Ukamsaliti baba.
nikamsaliti mzee wangu, lakini alielewa kwamba mimi niko na yani niko maisha natafuta, niko kwenye kuendelea kwenye mpira, kwa sababu nakumbuka Toto nilivyoenda Kopu nilikutana na wenzangu George Masatu, Juma Amiri, Msonga Rashidi, Mao Mkami, Huseni.
Umepata hela. Maisha tuseme ndio future yako. Hussein.
Kwa hiyo tukatengeneza Kingsley Malilo, tukatengeneza combination nzuri sana.
Kingsley Malwilo sana kwa ile Kopu ile kutokea
Nakumbuka huo mwaka 80 na mwaka uliofuata, mwaka uliofuata ndio nikachukua na biashara ya Mwanza ambayo ilikuwa ligi kuu.
86 87 biashara. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilikutana na kina Marehemu Dani Moja, Marehemu Agustino Ule, Marehemu Kito Chilemba,
Ndio.
Kichwa Chilemba.
Yaani nikisema hivi timu kwa sasa hivi wengi wameshatangulia mbele yake.
Mbele ya haki.
Kina Ronald Agai, Bernard Mragala, wakina Melvin George ambaye alikuwa anafanya kazi NMB, wakina Ramadhani Hassan Ramadhani. Kwa hiyo tukakutana nao mwaka 87. Wakati huo mwaka 87 nakumbuka ndio tukawa tumeenda Taifa Cup Dar es Salaam. Mashindano yalifanyika Taifa Cup yalifanyika uwanja wa mpira Karume. Hiyo mwaka 87 tulicheza sisi, ndio wakati huo si wageni, ndio vijana hapo, ndio sasa hapo timu ya mkoa imeenea hapo, ina wachezaji wengi wa Pamba ambao ndio ni first 11. Lakini tumeenda kule Dar, tulipewa dakika kama 15 tukaonyesha. Na huo mwaka ndio tumekuja Mwanza, tumesajiliwa Pamba ya Mwanza. Yaani hiyo timu yote ya kina Hussein Masha, George Masatu, Juma Amiri, Msonga Rashidi, wote ndio tuliingia Pamba mwaka 88.
Okay, mkatengeneza cream nzuri ambayo matunda yake ndio hiyo kufika kutoa ubingwa wa nchi.
Ndio.
Sasa baada ya kufanya vizuri Pamba mwaka 93 ulikuwa unatajwa kwamba ama utakwenda Simba ama utakwenda Yanga, lakini wakasema huyu baba yake ni Yanga, ila kwa kuwa aliwahi kumsaliti akiwa toto, si ajabu akaenda Simba. Hebu tuambie, Simba walikufuata, nani alikufuata, Yanga nani alikuja, mwisho wa siku maamuzi yako alikuwaje?
Nakumbuka kipindi hicho wakati tunaenda Yanga, wakati nasajili Yanga, Simba alinifuata nakumbuka. Nakumbuka wakati huo Simba ilikuwa imeenda kwenye mashindano ya kimataifa. Simba ilikuwa imeenda Ufaransa kama sikosei. Wakati huo Simba mfadhili ni Azim Dewji, Yanga Marehemu Gulamali.
Ndio.
Yanga Marehemu Gulamali. Nakumbuka mimi nikiwa Mwanza, wakati huo simu za mikononi hamna. Mimi nilikuwa nimekaa nyumbani, ilikuwa jioni kama kwenye saa 12. Nakumbuka alinifuata Athmani Pateli Mpungwe wa Fortes.
Wa Fortes.
Nakumbuka alinifuata. Sasa aliponifuata Mpungwe tunafahamiana.
Ndio.
Kaya fai tukakutana tena, tukawa na marehemu mzee wangu tumekaa pale sebuleni tunaongea tu. Kaa ndani akaongea, ikabidi Mpungwe aongee tu na mzee nini, alipita kwa salimiana na nini. Basi baadaye tukatoka tukamsindikiza hapo nje. Baadaye akaniita. Akaniambia twende bana. Na mimi nikaingia kwenye gari, tukaingia moja kwa moja tukafika mpaka pale U-turn. Kulikuwa kuna yule mzee wa U-turn yule.
U-turn napafahamu sana.
Fika pale Hapo ni Rufiji?
ni Rufiji pale. U-turn ni Rufiji.
U-turn pale.
Rufiji.
Fika pale yule mzee karibu na shule ya niliyosomea Nyanza.
mtaa wa Rufiji, yani sasa Rufiji za Nyanza.
Yule mzee akanani, tukaongea naye, tukaongea pale. Kumbe alikuwa ameshapewa maelekezo na Azim Dewji. Kafika pale wakasema nisubiri, timu inaenda Ufaransa, wakirudi tutakuja kumalizana. Basi wakati huo ndio timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa imeitwa. Wakasema kama timu ya taifa ya Tanzania imeitwa kwenda Falme za Kiarabu, itaenda Yemen mwezi mmoja. Basi tukawa sasa, mimi hapo nikawa na tiketi mbili za ndege. Nina tiketi ya ndege ya Simba Ya kwenda kambini Arusha.
ya kwenda wapi? Okay.
Nina tiketi ya ndege ya Yanga.
Yanga hujatuambia nani ambaye alikufuata Yanga, hujatuambia.
Yanga hapa Mwanza kulikuwa kuna mwindi anaitwa John Chale.
John Chale.
Alikuwa anakaa hapo Kaluta.
Kaluta.
Kanifuata nyumbani. Sasa yule John Chale alikuwa ni rafiki wa mzee.
Ndio.
Kwa hivyo kuja nyumbani nikaona amekuja kuongea na mzee. Lakini baadaye naitwa John Chale nikaonana naye. Naye kumbe ana maagizo kutoka kwa Gulamali marehemu. Sasa wakati huo unapewa tiketi za ndege. Yaani chama cha mpira kinakusafirisha. Una tiketi ya ndege. Simba na tiketi ya ndege. Yanga tiketi ya ndege.
Una tiketi tatu. Ya timu ya taifa, ya Simba na ya Yanga.
Sasa nikafikiria hapo. Nikienda kushuka pale Kia sitakuwa vurugu. Maana Simba lazima wanatuma mtu akupokee. Yanga mtu akupokee. Basi mimi nikajiongoza. Wakati huo nakumbuka kwa kuna basi inaitwa Mamba Safari.
Mamba Safari.
Ilikuwa inakatiza mbuga za wanyama hapo Seronera. Mimi ikabidi ni ili kuepusha vurugu. Kuepusha vurugu. Mimi nikapita mbugani. Na hiyo Mamba Safari.
Ukaachana tiketi zote za ndege ukazipiga chini.
Nakumbuka niliingia Arusha kama saa 3 usiku.
Kwenye kambi ya timu gani ya taifa?
Kambi ya timu taifa. Wakati huo kambi ya timu taifa ilikuwa Orujoro.
Orujoro.
Sehemu hiyo ni ya kijeshi. Kuna taratibu zake pale.
Basi kabidi mimi nilale mjini. Kesho yake asubuhi nikaenda kambini. Nimefika mazoezini pale. Jioni tukafanya mazoezi. Tulifanya mazoezi siku mbili. Siku ya tatu ikaandaliwa mechi. Ikaandaliwa mechi ya kirafiki, timu ya taifa tunacheza na timu ya mkoa wa Arusha, Mount Meru Warriors.
Kirafiki. Mount Meru Warriors.
Sasa kumbe ile mechi ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yetu sisi. Yaani baada ya mechi tunasajiliwa, alafu na kambi ya timu ya taifa inavunjwa. Kumbe ilikuwa ilikuwa mechi ya mkakati na kambi ya kimkakati.
Ilikuwa ni mechi ya kimkakati.
Basi sisi tukawa hatujui lolote. Sasa nakumbuka wakati huo timu ya taifa tulikuwa na wachezaji wapo wakina nani, wakina marehemu Harrison Tigana, wakina marehemu Tungaraza Bolizozo, Nico Bambaga, David Mjanja, Wile Martini, Teze Johnny, Juma Amiri, Ken Mkapa.
Nico Bambaga,
Yaani timu ya taifa ilikuwa imeshamiri.
Ilikuwa imesheheni.
Basi tukaingia uwanjani. Tukacheza mechi, tukawa tumeshinda goli 4. Tukawa tumefunga hiyo timu ya taifa, timu ya mkoa wa Arusha. Goli kama 4. Sasa half time ile tunaona msafara wa magari kama 4 yakapiga round pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Cheki naona anashuka Marehemu Gulamali. Yuko na watu wake wengine wasaidi zake. Kashuka kaingia jukwani pale.
Hapo maji ya kukosekana hapo, marehemu Sauko akosekana hapo.
Maji Sauko na jamaa mmoja anaitwa Saidi.
Saidi.
Mwarabu hivi. Shuka pale, sisi tumecheza mpira, wakati huo kocha alikuwa ni Sande Kayuni.
Sande Kayuni.
Tumecheza mpira, mpira umeisha pale. Sasa mpira umeisha, mimi naona nafuatwa na watu ambao siwajui. Kuna jamaa fulani anaitwa Wile wa Arusha pale. Alikuwa Mwaya. Ni Yanga kindakindaki yule. Nikaona na Fumo vipi bwana? Si unahitajika sehemu. Naona wamenichukua mimi, wamemchukua David Mjanja, wamemchukua marehemu Tungaraza, marehemu Nico Bambaga, marehemu Alisu Atigana, Tungaraza na Segiloni Chambua.
Niko Tigana, na Tungaraza.
Tukaingizwa kwenye magari.
Saba mlikuwa saba nane.
Tukapelekwa sasa tunaenda mpaka Impala Hotel pale.
Impala Hotel.
Kila mtu akaingizwa kwenye chumba chake pale. Akaanza maongezi, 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 maongezi. Tukasaini. Nakumbuka tukasaini.
Mungu apumzike kwa amani marehemu Abbas Gulamali bwana.
Marehemu Gulamali Na Baada ya kusaini pale, kisha yake nakumbuka Gulamali akawa anaondoka, anakwenda anarudi Dar.
Alikuwa mafia sana.
Kesho yake asubuhi sisi tukamsikiza mpaka uwanja wa ndege Kia. Kufika pale uwanjani sasa zile gari zake akatuambia jamani, akatuuliza mnataka kuja Dar es Salaam au kwenda Mwanza? Wakati huo kama nakumbuka ndio Simba anacheza na Stella Abidjan.
Ndio.
Sasa sisi tukasema tukaangalia hiyo mechi. Kwa hiyo tukabaki na gari na madereva. Kwa hiyo kesho yake na akatuambia tangu mama akatuambia bana, hiyo timu ya taifa kambi inavunjwa. Si hatuamini, ni kweli usiku wake akatangaza.
Kumbe mwamba ule aliitisha kambi ya kimkakati ili aje kuwasajili wachezaji.
Ilikuwa kambi ya mkakati tu ile. Kwa hiyo tukati mchezo umeisha pale.
I say,
Kesho yake asubuhi tukaanza safari kuja Dar. Nakumbuka tumepokelewa sisi pale, tumepokelewa pale Mlandizi pale. Mpaka pale Jangwani. Fika pale Jangwani ikawa shamla shamla. Kwa kweli ndio mara ya kwanza kuona yani jinsi tulivyobebwa pale Jangwani pale. Kaingia pale na wazee wa Yanga pale wakatubeba wakafurahi. Tukafika hotelini nakumbuka kesho yake asubuhi Marehemu Gulamali akaja hotelini pale saa 2 asubuhi. Atuambia Simba nafungwa leo goli 2. Sisi tunabisha, akasema Simba nafungwa 2.
Alijuaje?
Hata sijui. Basi na kweli Simba kafungwa 2. Basi tukakaa pale hotelini. Baada kama siku tatu tukasambaa. Wa Mwanza tukarudi Mwanza, wa Dar wakakaa Mwanza, wakakaa Dar. Sisi tukarudi Mwanza kujiandaa kwa mashindano East Central Africa ambayo yalifanyika Sudani.
Ndio. Sawa sawa. Amkufanya vizuri huko Yanga. Simba na wenyewe wali
Sisi nakumbuka pale kulikuwa kuna makundi mawili. Kulikuwa na Khartoum na Port Sudan.
Na Port Sudan. Nyinyi mlikuwa Port Sudan.
Sisi tulikuwa Port Sudan.
Simba alikuwa Khartoum.
Simba alikuwa Khartoum.
Na wote hamkufanya vizuri.
Nakumbuka hiyo mechi, sisi mechi ya kwanza tumecheza na Shangani ya Zanzibar. Tukawa tumewafunga goli 2 kwa 2-1 nadhani. Shangani ya Zanzibar goli moja, goli la kwanza alifunga Marehemu Saidi Mwamba, la pili nilifunga mimi.
Alafu tukacheza na wenyeji El Hilal. Nakumbuka hiyo mechi ndio hiyo mechi ambayo siku nilichana nyavu. Ilikuwa nilipiga mpira wa nguvu sana ukaenda moja kwa moja ukachana nyavu.
Ulichana nyavu vipi? Sudani hapo.
Sudani hapo. Nakumbuka pasi alinisetia bwana mdogo wangu Sekilojo Johnson Chambua. Kapiga goli zuri ikawa 1-1. Kwa hiyo tukawa tumepata nafasi ya kuendelea Robo finali.
Robo finali.
Nakumbuka tukawa tumecheza tukaja nani Khartoum.
Katumwe.
Khartoum tumekuja ndio wakati huo tumekuta Simba amefanywa fujo. Na walifanya fujo na El Merreikh.
Na El Merreikh Kina Mwameja walipigwa
Ilikuwa vurugu kubwa sana pale. Wamepigwa kina Mwameja, wakina Oza, wakina Hussein Masha, fanywa fujo wakina nani Mwalimu Chumila, Ali Mchumila, nani Edo Chumila. Fanywa fujo. Kwa hiyo Simba ile hoteli tuliofikia pale Khartoum ndio Simba walikuwa wamefikia pale, kwa sababu timu zingine zilikuwa zimeshaanza kuondoka. Gor Mahia tulikuta wameondoka, hiyo sisi tukawa tumeingia pale hotelini. Kwa hiyo tukakaa nao pale, tukawapa pole wenzetu, tukalala nao. Kesho yako wako wanaondoka kurudi Tanzania, waliokuwa wameondoka kwenye mashindano, kwa sababu walitoka uwanjani na unajua sheria, Kanuni ziko wazi.
Kanuni ziko wazi. Ukisusia mechi inakula kwako.
Basi kwa hiyo sisi tukacheza na tukaingia na timu ya Uganda Express, wakina Semgelele.
Express Semugerere.
Nakumbuka hiyo mechi tulitoka 1-1.
Kwenye penalti.
Goli la Yanga nilifunga mimi kwa njia ya penalti. Nakumbuka tukaondolewa kwenye matuta. Sisi tulipiga zote zikaingia.
Ndio.
Lakini I mean tulipata penalti 4, wao walipata 5. Sisi penalti ya mwisho iligonga mwamba ya Marehemu Method Mogera.
Marehemu Method Mogera fundi.
Ndio.
Sawa. Pamoja na hayo mwaka 94 Yanga kuwa na kikosi kizuri, mkapigwa goli 4 na Simba, zikachafua hali ya hewa pale, wachezaji wengi ikabidi sasa muondolewe kwenye timu. Nini haswa kilikuwa nyuma ya kile kipigo kikubwa? Mlikuwa mna timu nzuri na Simba pia walikuwa na timu nzuri.
Nakumbuka Zuberi, ile mechi ilikuwa na mambo mengi sana.
Nataka tuyajue leo hayo.
Kwa sababu nakumbuka Wahindi walitoka kambi nzuri, tulikaa Kunduchi. Tulikaa Kunduchi, kambi nzuri sana. Wahindi walitoa kila kitu, huduma zote. Sasa wakati huo kuna makundi mawili, kulikuwa kuna Yanga asili na Yanga kampuni. Yanga asili ilikuwa ni ya wale Wahindi au matajiri, kina Gulamali, Vinani, Virani, Vinod Hassani, kina Ramesh Patwa.
Ndio. Vinod Asa.
Ilikuwa kuna Wahindi kama 7. Kwa hiyo wakatoka kambi Kunduchi pale. Basi na Wahindi wakawa wameshatuahidi, nakumbuka kwamba mkishinda mtapata kiasi fulani. Cha ajabu ile siku ya Alhamisi tuko pale kambini jioni, tumeshapata mazoezi, tunaona wale Wahindi wamekuja wote pale kambini. Lakini tukiwaangalia tunaona hawana nyuso za huzuni. Tukamwambia kulikoni? Tukaitwa, tukakaa nao pale tukaongea. Wahindi wakatuambia, jamani, sisi hii mechi tutaingia uwanjani kama mashabiki, lakini sio viongozi tena wa Yanga. Pale pale tukaumia sana. Wale Yanga kampuni wakina marehemu George Custom Pondera, wao wakawa ndio wamechukua timu, na taratibu nazifahamu za chama cha mpira Fati, lazima viongozi waende pale kufanya mipango, tiketi itakuwaje na nini na nini.
Mpondela, Mapato nini.
Na wale Wahindi wameshaandaa mpaka tiketi wamechapa nje. Walishaandaa mazingira mazuri. Kwa hiyo nao waliumia sana Wahindi kiasi fulani.
Ndio.
Ikabidi tu nani? Ikabidi ndio tu wale tu, ikabidi tucheze, lakini
Lakini nasikia walisitisha makazi yenu pale hotelini.
kila kitu
Mkaenda mkakaa kwenye nyumba ya kiongozi. Kiongozi gani?
nakumbuka tuli nani? Pale baada ya hapo Wahindi kwa sababu walikuwa wameshalipia kila kitu. Walikuwa wameshalipia pale Kunduchi.
Timu ililala nyumbani kwa Mpondela, kwenye nyumba ya Mpondela. Kumbuka vizuri Fumo. Wale jamaa walisitisha huduma, mliondolewa like 2 days or one day before game. Mkaenda Mikocheni kwenye nyumba ya Mpondela, mkalala sebuleni kwenye magodoro.
Nadhani tulitokea pale asubuhi Kunduchi, sawa?
Ehe, ndio.
Tukaenda kwa Custom Pondela Mikocheni. Kwa hiyo tulivalia jezi kule kule kwa Mpondela Mikocheni.
Ndio, hamkulala lakini. Ila mlikula mlijipumzisha tu pale.
Tulienda pale Pale kila kitu chakula na nini na nini tulifanyia kwa Mikocheni kwa Mpondela.
Ndio.
Basi nakumbuka tulikuwa tunacheza na Moroka Swallows ya South Africa.
Hiyo mechi mlikuwa na kina Moroka, sio Simba.
Mnafunga goli 4 na Simba.
Hiyo mechi ya maandalizi ya Kunduchi ilikuwa mechi ya kimataifa.
Ndio.
Tunacheza na Moroka Swallows ya South Africa.
Ndio, ile mliitoa.
Basi tukawa tumewafunga. Nakumbuka goli alifunga Constantine Kimanda.
Iliwatoa Moroka Swallows, iliwatoa nyinyi mlitoa Val Professional.
Ilikuwa mechi ya pili Moroka Swallows.
Ilikuwa ni miaka tofauti. Kuna mwaka 94 na 95. Moroka Swallows ni mwaka 94.
Ndio nakumbuka Moroka Swallows. Hiyo sisi tulishinda.
Mlitolewa lakini.
Tulitolewa kwao.
Una aggregate ya sawa sawa.
Dar es Salaam na tulishinda pata goli moja. Alifunga foul goli marehemu, yani alifunga goli Constantine Kimanda.
Kimanda.
Nakumbuka ilikuwa mpira wa foul alizungusha ikaenda goli.
Yupo huyo hajafariki. Na sasa kujua mechi ya Simba zile goli 4 mnafungwa pale.
Ile mechi ya Simba bana, sisi Yanga tulikuwa kambi kama kawaida. Sasa ndio hapo, yani hizo mechi za kimataifa ndio ilikuwa chanzo cha kwanza kufungwa na Simba. Kwa sababu nakumbuka ile mechi ya Simba, hiyo mechi ya Simba viongozi wao wakina Kasu ndio walichukua timu. Baada ya kuchukua timu sasa wale Wahindi wakaona ili timu ifanye vizuri, yani wao kupata timu ni kushawishi wachezaji wafanye vibaya, timu isifanye vizuri.
Kivipi yani? Kivipi yani?
Yani kivipi? Yani nadhani kilichotokea pale, wale walicheza na marefa, timu ifanye vibaya. Tukafungwa. Baada ya kufungwa,
Lakini kuna hiyo kama unavyosema wachezaji mlishawishiwa kwamba mcheze chini ya kiwango ili timu ifungwe, mashabiki wakasirike, waone wale Yanga asili hawana maana.
Yani walichokifanya wale wafadhili walitoa bahasha kwa wachezaji ili timu ipate matokeo mazuri.
Kwa wachezaji wenyewe ili mfungwe.
Kwa hiyo tukafungwa goli 4 kama nakumbuka, magoli alifunga Madaka Selemani na Dua Saidi.
Na wewe ulipata hiyo bahasha. Na wewe ulipata hiyo bahasha.
Ndio maana kwamba ilitoka bahasha.
Ulikula ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Fumo! Fumo, kwani hiyo hela miaka mingi shapita, laja nakuomba bwana.
Wakati ulikuwa na ndogo tu mnapewa. Wakati ile ndogo ile miaka 94 ukipewa 50,000.
Sawa, muda unayoyoma takriban dakika 3 kabla hatujaagana mimi na wewe. Naam, baada ya pale timu kufungwa, Mpondela alikuja akaondoa wachezaji wote, wakabaki wachezaji 7 8 hivi, alafu ikapandishwa timu ya Black Stars ndikaja kuwa Yanga wakubwa. Wewe ulinusurika?
Katika position ninusurika nakumbuka waliendelea
Watu hawakujua kama nao ulishika bahasha.
hiyo hakujua kwa sababu walikuwa hawakufahamu, lakini waliondolewa wachezaji wengi, wakaletwa wakina Romario, wakina Jabiri Katundu, wakina Nonda Shabani, wakati ndio Nonda Shabani, wakina Rubele, sawa sawa, wakina Vincent
Ndiyo. Nonda Shabani, wakasajua kina Ruben Mgaza, kina Bakari Malima, Vincent Peter, yule Peter Louis Famba marehemu, Mahmudu Nyarusi, Salvatore Edward Agostino, Kaunda Mwakitope.
Peter Luis marehemu Nyarusi, nakumbuka kina nani na Solo Mashoto, Kaunda Mwakitope, nakumbuka.
Sawa sawa. Ulikaa baada ya hapo ulikaa msimu mingapi zaidi Yanga?
Baada hapo nilikaa misimu miwili, mwaka 96 ndio
Ukarudi Pamba.
nikastaafu mpira.
Ukastaafu mpira. Sawa sawa. Fumo, tumeona historia yako ulivyocheza mpira kuanzia Bukoba pale West Ham, timu hapa za Mwanza zote zicheza hadi Pamba na mafanikio yako. Katika timu ya taifa pia una mambo ambayo ulifanya kumbuka. Hebu tuambie timu ya taifa kitu gani ulifanya unasema wakati nilikuwa navaa jezi ya nchi yangu hili nilifanya kubwa sana najivunia.
Nitajivunia kwa mambo timu ya taifa ambayo nitakumbuka mechi kama mbili tatu hivi.
Ndio, ndio.
Kwanza, mechi ya kwanza nakumbuka wakati tulikuwa kambini mwaka 88 tukiwa hoteli moja inaitwa Vale Breeze Hotel Sinza, Vatican ile. Tulikuwa tunajiandaa kwenda kucheza mashindano ya SADC kama sikosei, nchini Swaziland.
Msadeke.
Wakati huo ndio mimi ndio mara ya kwanza nacheza national team nikitokea timu ya taifa ya vijana mwaka 87 ambayo tulienda Shelisheli tukiwa na kina Athmani China, wakina Fikiri Magoso, Hussein Masha, George Masatu, Mohamed Mbuguni, Costa Magoloso, kina marehemu Joseph Katuba.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kumbuka tukiwa na kocha marehemu alikuwa
Mzirai.
hapana, alikuwa kama shombe shombe hivi,
Ah, Masuri Magram.
Mansur Maglam ndio kwa kocha wetu.
Ndio, ndio. Zagalo, okay, okay.
Nakumbuka Mansur Maglam. Kwa hiyo mimi wakati ndio mgeni, kwanza ile siku ya kwanza tunapewa jezi kwamba leo unavaa jezi, na kwa tunacheza mechi ya kirafiki na Timu ya taifa ya Kenya, Harambee Star.
Unavaa jezi la timu ya taifa. Harambee Stars.
Wakati wa Harambee Star ni Harambee Star kweli kweli. Wakina Marehemu Abbas Magongo Zamalek.
Abbas Magongo Zamalek, Mahmoud Abbasi, Peter Dawo, Henry Mutego, Peter Dawo.
Ilikuwa wakina Mahmoud Abbas, kina Andy Mutego, kina Peter Dawo alikuwa bado hapo.
Bado.
Lakini timu yao imekamilika.
Ndio.
Basi tukacheza nao pale, nakumbuka mechi ilichezwa nani, ilichezwa Karume.
Kadenge.
Tulipata goli 3. Hiyo mechi ndio ilianza kunipandisha. Nakumbuka nilifunga goli 2, goli moja, goli lingine lilifungwa na Hussein Luga Makuluzo katika uwanja wa nani Karume.
Ndio. Hussein Makuruzo. Karume.
Baada ya hapo ndio tukawa tunajiandaa kwenda Swaziland. Kule tumeenda Swaziland kule tukawa tumeshinda, tulitoka 1-1.
Ndio.
Mimi ndio nisalisha ile goli.
Ndio.
Ilibaki kama dakika 5 nakumbuka.
Okay. Na kingine muda unayoyoma hapa.
Mechi nyingine nakumbuka nikiwa national team katika uwanja huu wa CM Kirumba. Ilikuwa mwaka 92, tulikuwa tunacheza, ilikuwa ni challenge. Kama unakumbuka, tulikuwa nakumbuka tulicheza timu moja ya Ethiopia hapa ambayo ilimpiga Zanzibar. Tuliangalia mechi yao ya kwanza walipigwa 8 Zanzibar.
8 Zanzibar kina Dua Saidi.
Walipigwa 8.
Kwa ni challenge mwaka 92.
Wakati huo nakumbuka sisi tumerudi kambini mpaka makocha wetu wakawa hawaamini sisi itakuwaje. Nakumbuka kocha wangu alikuwa ni Marehemu Givaa
Paul West.
na mzee wangu Madadi ndio kwa makocha. Lakini tulipiga sana mpira siku hiyo mechi hiyo. Kama nakumbuka katika uwanja wa CCM Kirumba tuliwapiga goli 2-1 hapo. Goli la kwanza alifunga Marehemu Said Mwamba, goli la pili nilifunga mimi.
Saidi Mwamba.
Pass toka kwa Edby Jonas Lunyamila. Wakati Lunyamila ndio naye amekuja bado kinda.
Bado mdogo mdogo. Sawa sawa.
Mechi nyingine ilikuwa ni tulienda kucheza Nairobi, Kenya. Ilikuwa Kenya tukaenda kucheza Malawi challenge mwaka 88.
Sawa, Fumo, kwa ujumla zaidi ya exposure ulizopata katika mpira, kitu gani kingine ambacho kinakufanya ujivunie kuwa mchezaji wa mpira, yani kudedicate maisha yako kwenye football?
Mimi naona na kitu ambacho kinanifanya kwanza, yani mpira umenitangaza.
Ndio.
Mpira umenitangaza na yani nitauheshimu mpira kwa sababu umenitangaza na bado mchezo.
Sawa, nowadays tunaona timu zetu hizi kubwa zote zina washambuliaji wa kigeni. Pamba, I mean Azam, Simba, Yanga. Na hata hizi timu nyingine hizi washambuliaji wazawa hatuoni kama wana uwezo kama wa wakati wenu. Kwa kifupi sana, kabla hatujarudisha matangazo Dar es Salaam, hebu tuambie nini tatizo hatuna quality za wakati wenu?
Naweza kusema kwa sasa hivi quality yetu imepungua, na ndio maana unakuta timu nyingi sasa hizi zina wachezaji wa kigeni na ndio ambao wanatoa mchango mkubwa katika vilabu vyao.
Tatizo ni nini hapo? Ndo tujue tumekosea wapi?
Yaani naweza kusema tujakosea kwa sababu naweza kusema labda ni zama tu.
Ni zama tu. Sawa, ni Fumo Felician Minde, striker wa zamani wa kimataifa wa Tanzania ambaye amecheza Pamba hapa Mwanza, amecheza Dar es Salaam Young Africans, lakini pia na timu ya taifa ya Tanzania. Nakwambia sasa hivi ubora wa wachezaji wa zama hizi ni umeshuka tofauti na wakati wao, lakini anasema hakuna sehemu tumekosea, ni zama tu hizi, ni zama za Bongo Flava, zama za mapiano, si zama za kusukuma ndinga. Mimi naitwa Mahmoud bin Zubeir kutoka uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza, na kwenda breki fupi, nikirudi nitakuja na mdau mwingine wa soka hapa jijini Mwanza, kiongozi wa zamani wa chama cha soka Mwanza, lakini pia naye ni mchezaji wa zamani pia wa soka hapa Mwanza, mcheza klabu mbalimbali ikiwemo Pamba yenyewe. Naam, kwako Dar es Salaam, tarejea hapa katika awamu nyingine ya Sports AM Kirumba Mwanza.